Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Mambo 13 ambayo mwanamke huyafanya kwa mwanaume ampendaye. Waswahili husema ukweli wa mambo hubaki pale pale, na wakaongea zaidi kwa kusema penzi ni kikohozi. Jambo la kutambua ni kwamba mwanamke akipenda hupenda kweli na huwa hatanii. Mambo ya msingi ambayo huyafanya mwanamke kwa yule mwanaume ambaye anampenda zaidi ni kama ifuatavyo. Moja, kujua kila kitu toka kwa mwanaume yule anayempenda, hata kama hicho kitu ni kidogo. Kuna wakati watu huwa huuliza, ni kwa nini mke wangu mara nyingi amekuwa akiipekua simu yangu? Ni kwa nini mke wangu amekuwa akiulizia kuhusiana na ndugu zangu, marafiki na watu wengine wanaonizunguka? Ni kweli yawezekana utajiuliza maswali mengi sana, lakini kweli utabakia pale pale kwamba mtu anayekupenda kwa dhati hata kuacha ukawa unazurura tu, hata kuacha ukawa unaishi tu maisha yako. Lazima na yeye pia kwa kujiweka pamoja na wewe atafahamu vile vitu vinavyokuzunguka, atafahamu mambo mengi ambayo unaishi nayo wewe, hivyo kufanya ukaribu wenu wa kimapenzi kuwa mkubwa zaidi. Mbili, yupo tayari kumsapoti na kuhakikisha mwanaume anayempenda anafikia mafanikio. Hapa haijalishi wakati huo huyo mwanaume ana kiasi gani. Kama mwanaume hana kitu na mwanamke ana chochote, ni rahisi sana yeye kwake kutoa kiasi chochote cha pesa na kuweza kumsapoti mtu anayempenda. Kinyume na masuala ya pesa, kama na mawazo mazuri huweza kuyatoa kwa huyo mtu anayempenda ili aweze kufanikisha mipango ambayo ameipanga mwanaume wake huyo. Pia kuna wakati humfanyia hata connection mwanaume kwa wale watu wanaofahamiana nao ili iwe rahisi kuweza kumvuta pale alipo kwenda juu zaidi. Inaweza ikawa kazi, biashara, masuala ya uongozi au mambo mengine ambayo yanatija kimaendeleo. Tatu, yupo tayari kuwa naye hata katika kipindi kigumu. Kumbuka, swala la upendo sio swala tena la kubabaisha. Mwanamke anayempenda mwanaume kwa dhati, upendo wake hautaangalia sana huyo mwanaume ana nini, ila utakuwa ukiegemea kujua ni mipango gani wanaipanga na vitu gani watavifanikisha miaka ijayo, na ataendelea kutokujiuliza ni maisha gani huyo mwanaume ameyapitia. Mwanamke mwenye mapenziyadhati, hata kama atapata majaribu makubwa ya kukutana na watu wenye uwezo wa kifedha na ushawishi mwingineo, hatakuwa tayari kumwacha yule anayempenda. Nne, hufanya jitihada kumfanya mwanaume anayempenda ayafurahie maisha. Hiyo ikiwa ni pamoja na kumpikia, kumpatia mapenzi mazitozito, kumpa sapoti, kuongea naye, kumsindikiza sehemu, pamoja na vitu vyote ambavyo vitakuwa vikihitajika kwa wakati huo. Tano, anamkubali yule anayempenda vile jinsi alivyo, ukamilifu wake pamoja na mapungufu yake. Hii ina maana kwamba si mwepesi wa kuvunjika moyo, hasa kwa mabaya ambayo mwanaume anayafanya. Yawezekana mwanaume ni mlevi, yawezekana mwanaume ni mkorofi, pamoja na vikasoro vidogo vidogo ambavyo vimekuwa vikiwauzi watu wengi katika jamii yetu. Mwanamke mwenye mapenziyadhati huwa hesabu zile kasoro anazoziona, huwa anaamini ipo siku utaziacha na kuwa mtu mzuri zaidi ya vile ambavyo upo. Sita, hufanya mambo ili awe karibu zaidi na wale watu ambao mwanaume wake anakuwa nao karibu. Yawezekana wakawa wazazi, ndugu, marafiki pamoja na watu wote wanaomzunguka ambao ni watu wa jirani zaidi katika maisha yake. Saba, hupenda kutumia muda mwingi kuwa na mwanaume anayempenda. Haitajalisha huwa mnaongea kwa muda gani, huwa mnaongea mambo gani, lakini muda mwingi atajitahidi sana kuwa karibu ili kuendelea kujenga furaha, amani na upendo. Ni tofauti na mtu ambaye hana mapenzi ya dhati na yule mtu ambaye yuko naye. Kwa kukaa naye kwa muda mfupi tu hujikuta amemchoka na anakuwa hana stori naye zaidi. 8, hapendi kuleta mazoea kwa mambo yote unaomfanyia. Ikitokea umempatia zawadi, hata kama ni kidogo, hata kaa kimya bila kushukuru. Hata kama amekuwa akipatiwa zawadi, hafanyi zile zawadi kuwa mazoea ya kupokea tu pasipo kushukuru. 9, hufanya urafiki wa karibu na mwanaume anayempenda kwa kumshauri na kupeana sapoti za hapa na pale. 10, humuonyesha mwanaume anayempenda kwamba yeye ndiye chaguo lake la kwanza katika mambo yote ambayo itampasa ayafanye. Ikitokea kapigiwa simu, anahitajika sehemu fulani, kabla ya kwenda hiyo sehemu atajitahidi kumuuliza mwanaume wake endapo kuna sehemu anaenda angehitaji kupewa sapoti ama kuna jambo ambalo linahitaji asaidiwe na mambo mengine kede wa kede kabla hajaondoka. Na hata kama mwanamke huyo kule ambako anatakiwa aende ni sehemu muhimu sana, hata acha kumsikia mume wake. Labda itokee sehemu hiyo umuhimu wake ni mkubwa sana, kama kufiwa na masuala mengine ya msingi kama hayo. 11, hujitoa maisha yake kwa ajili ya mwanaume anayempenda. Na ndio maana kuna wakati utasikia wanasema kuna mwanamke kaamua kujinyonga ama kunywa sumu kwa sababu ya mapenzi. Watu wengi huona hili jambo ni la kawaida sana. Kumbe mtu huyo kwa kipindi kirefu akili yake na mawazo yake kiujumla imejijenga kwamba atakuwa milele na huyo mwanaume. Kwa hiyo ikitokea eti amemkosa, hawezi akakubali kiurahisi kumpoteza. Hivyo walio wengi huona ni bora wajimalize wao. 12, huwa na hofu kubwa ya kumpoteza yule anayempenda. Kama ambavyo nimeeleza awali, mwanamke mwenye mapenzi ya dhati hujitoa kweli kweli, akiamini watakuwa pamoja naye katika maisha yao yote. Sasa kama kuna jambo lolote linalotokea katikati yao, humletea shida kubwa sana. Na jambo la kufahamu ni kwamba hatakuwa mwepesi sana wa kukubali yule mtu ambaye amewekeza aidha mawazo yake, pesa zake, muda mwingi kumpoteza kiurahisi kama hivyo. Ndio maana kuna wengine huamua kwenda kushtaki sehemu wanaojua wao. Wapo wanaoenda kumlilia Mungu wao, wapo wanaenda katika ushirikina, na wengine hufanya jambo lolote ili mradi kuweza kupoza machungu yao ya kumpoteza yule mtu ambaye wanampenda. 13, hupenda kumwazia yaliyo mema mwanaume anayempenda, hata endapo wanaishi mbalimbali kwa wakati fulani. Hana muda sana wa kuwaza eti huko aliko mpenzi wake yawezekana anafanya mambo mabaya. Japo katika dunia ya leo ni watu wengi sana hupenda kuwaza mabaya pale ambapo katika mahusiano yao wanaishi mbalimbali. Lakini mwanamke mwenye upendo wa dhati na mwanaume hatajali kile kinachozungumzwa katika mitandao, marafiki, majirani na watu wengineo. Atakachoamini yule anayempenda yupo tofauti kabisa na wanaume wote hapa duniani. Jambo la msingi la kufahamu ni kwamba ikitokea umegundua ya kwamba umependwa, aidha umependwa na mwanamke au mwanaume, ni lazima ujue uthamani wa upendo. Usimwache tu yule mtu aliyekupenda akafie mbali na upendo wake. Ya kupasa kumkumbatia na kulijenga penzi lenu. Sio ndo uwe mwanzo wa kumdhalilisha mbele ya watu ya kwamba eti anakupenda, amekung'ang'ania, eti wewe humtaki.
Hayo mambo yanakuwa ni ya kizamani ambayo hayana tija katika dunia yetu ya sasa.